Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS umesema umefanikiwa kupandisha hadhi misitu ya hifadhi 15 kuwa misitu ya hifadhi ya taifa na misitu ya hifadhi za mazingira asilia 5 yenye ukubwa wa hekta 58,216, ambapo upandishaji hadhi huo utafanya misitu hiyo kutumiwa kwa shughuli za utalii na uwekezaji. Kamishna wa Uhifadhi, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, Profesa Dos Santos Silayo ameyasema hayo jijini Dodoma wakati akitoa taarifa kwa waandishi wa habari kuhusu utekelezaji wa majukumu ya wakala huo na mwelekeo kwa mwaka wa fedha 2023-2024.
Tulifanya jitihada za kupandisha hadhi hifadhi ambazo hazikuwa kwenye hadhi ya hifadhi za serikali kuu. Tukapandisha hadhi hifadhi 15. Huwa tunafanya tathmini kila mwaka kuona maeneo ambayo kama nilivyosema kwenye vijiji kuna takriban asilimia 47 ya misitu ambayo haijahifadhiwa, na ili kuhakikisha kwamba inakuwa endelevu tunafanya tathmini kila mwaka, na maeneo ambayo tunabaini yana umuhimu wa kuhifadhiwa basi tunayapandisha hadhi. Kwa hiyo hifadhi 15 zilipandishwa hadhi katika mwaka jana, na hifadhi 5 za misitu ya hifadhi ya serikali kuu zilipandishwa hadhi zaidi na kuwa kwenye kiwango status ya juu zaidi ya hifadhi ambayo ilikwenda kuwa hifadhi za mazingira asilia.
Pia Profesa Santos amebainisha kuwa wakala umeendelea kutatua migogoro kati ya hifadhi za misitu na jamii inayoizunguka hifadhi na kutenga eneo kwa wananchi kwa ajili ya makazi, kilimo na ufugaji.
Lakini tulifanya jitihada kubwa za kutatua migogoro na kwa kupitia pia taarifa na ripoti ya kamati ya Mheshimiwa Rais ya kutatua migogoro ya kati ya hifadhi na wananchi au na taasisi mbalimbali. Katika kipindi cha mwaka jana tumetenga takriban hekta 297.8 ambazo tumezitoa kwa ajili ya vijiji na vitongoji ambavyo vilikuwa vimeanzishwa katika maeneo ya hifadhi ili kuepusha migogoro ambayo ilikuwa inaendelea kujitokeza. Na kwa kufanya hivi, ambayo ni zoezi endelevu, ili kufikia vile vijiji 975, sisi katika sekta ya misitu peke yake tunahusika na migogoro takriban 532 kati ya ile migogoro 975. Kwa hiyo unaona kazi bado ni kubwa na tunaendelea kuitekeleza. Sambamba na hilo, tumetoa elimu kwa maana ya kutoa elimu kwa umma kuhusu umuhimu wa hifadhi. Tumesafisha mipaka, tumeweka vigingi na kuweka mabango katika hifadhi zetu ili kutoa alama za kuweka alama za utambuzi na kuepusha migogoro.
Katika hatua nyingine, Wakala wa Misitu Tanzania TFS umesema katika jitihada za kukabiliana na majanga ya moto kwenye hifadhi za misitu umesafisha mipaka na njia za moto zenye urefu wa kilomita 5,416.
Lakini tulifanya jitihada katika usimamizi wa misitu kukabiliana na matukio ya moto. Eneo hili tulipata mafanikio makubwa. Kwa mwaka jana tulipunguza matukio ya moto kwa asilimia 11. Ukiangalia mwaka uliotangulia tulikuwa na matukio mengi zaidi ambayo yalitupelekea kupoteza takriban hekta 3200 kwenye misitu ya kupanda. Lakini kwa mwaka jana tulipoteza kidogo hekta takriban 176, ambayo utaona kuna mafanikio makubwa sana katika eneo hilo, na ni kwa sababu tulichukua hatua mbalimbali za kutoa elimu, kuwashirikisha vijana na kuweka katika vijana katika hali ya utayari. Tukatumia vyombo vyetu vizuri ambavyo tunavyo, tukatumia satellite. Sisi tuna mtambo wa satellite ambao tumeweka mahususi kwa ajili ya kuangalia na kudetect moto mapema kabla hujaenea sana, ili tuweze kuchukua hatua. Kwa hiyo mtambo huu umetusaidia sana kuchukua hatua kwa haraka, na tunashukuru kwa kweli uwekezaji ambao Mheshimiwa Rais.
Ashura Kazinja, Moka Media.